Hiyo ni kweli. Watu wengi wanapost, hata kuna posti zingine zilipita, ukikaa na Diamond anakuambia huyu ni muongo huyu, hafanyi kutoka moyoni, kwa tuachane naye. So that is ni system, na ni kweli wasanii wengi ni wanafiki. Mimi juzi si jana nimeona interview ya Linex anasema Baba Levo amepata hela, amebadilika, sio amekuwaje. Mimi naona Linex sasa ameanza kueuka. Kwa sababu mimi niko najihangaikia zangu katika maisha yangu, katika harakati zangu. Oh, Baba Levo asinizungumzie, sio nini na nini. Unajua Linex nimemshangaa sana kwa kweli. Sijawahi, ndugu yangu ni ndugu yangu, tumetoka Kigoma wote, waha watupu, tumekuja huku tuko hoi bin taban. Eti akuja kugeuka basi hivi eti Baba Levo sijui yeye naona amepata hela, amekuwa sijui na nini. Naona ni moja kati ya vitu ambavyo msanii anapokuwa anafanya hit haziendi, anaehuka. Ishanikuta mimi, ishakuta watu wengi. Unabaki unamlaumu kila mtu, utamlaumu DJ, utamlaumu nani, utamlaumu nani. Ni kwa sababu unakuwa unatoa vitu havifiki pale ambapo ulikuwa umetegemea. So unafiki upo, unafiki mkubwa sana. Lakini katika interview yake Diamond amezungumzia utajiri. Mimi nilikuwa nasema Diamond ni msanii namba 1 kwa fedha Tanzania, au sio bwana? Watu walikuwa wanaona Baba Levo ni chawa. Leo amekuzungumzia, umesikia anapokea milioni 200 na kitu. Milioni 200 karibia 20. Elfu sita lenge kadaga mpong sita sa kitega da sita da ta. Sasa utamweza? Utamweza huyo mtu? Ni msanii gani anaingiza hiyo hela? Ni msanii gani? Hakuwapo Nigeria wengi tunawaangalia, Diamond anasema huyu namzidi hela, huyu namzidi hela. Mimi si niko naye kila saa, huyu namzidi hela. Na wengine wanakopa, wasanii wa Nigeria. Tukopeshe dola 30,000, 20,000, wanaleta mikopo. Sasa ni kwa kifupi ni kwamba ishatuzidi umbali mrefu. Ndio maana mimi nikasema hamna haja ya kupambana naye.